Anaitwa Doto Eli Kiduma, ni mchezaji wa Isakalilo Football Club. Kwa mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini kutokana na makocha waliotuelekeza katika viwanja vya mazoezi tumeweza kufanyia kazi na umeona mchezo the way ulivyo, tumeweza kupata matokeo magoli 3-0, na before wenyewe watakuwa walikuwa wana, kwa sababu tumeshacheza nao mara mbili na hizo zote mara mbili wametufunga. So walikuja kama wenyewe walituchukulia sisi ni underdog, walijua watakuja kupata matokeo, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu tumeweza kupambana dakika 90 zote, tumeweza kupata matokeo magoli 3. Inshallah Mungu akijalia tunasubiri wa kucheza naye nusu finali. Yeah. Mashabiki tunaambia waje kutusupport vijana wao, tutapambana. So tumeweza kucheza fainali nyingi kama Isakalilo Football Club toka tumeanza kucheza mashindano ya ushindani, lakini hatujawahi kuwin fainali yoyote. So kikubwa tutarudi katika viwanja vya mazoezi tuweze kujiandaa kwa ajili ya nusu fainali. Tunamtaka yoyote tutakayepangiwa nusu fainali, inshallah Mungu akijalia tuende fainali tuweze kuchukua ubingwa.
Majina anaitwa Peter Mnyavanu, ni kocha wa timu ya Isakalilo. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, hamna aliyeumia, na nashukuru Mungu wachezaji wangu kwa maelekezo niliyowapa, nashukuru Mungu wamefanyia kazi. Vitu vidogo vidogo tu ambavyo mistake ndogo ndogo tutaenda kuzifanyia kazi mazoezini. Kwa kweli namshukuru Mungu, tutaendelea kujipanga zaidi kwa sababu mashindano bado yapo na tunakoelekea ni kugumu kuliko tunakotoka, lakini tutajitahidi zeni tunavyoenda, tunajua tutajipanga zaidi tunavyoenda mbele, tutajua nini cha kufanya. Yale magepu madogo madogo ambayo kuna mapungufu basi tutafanyia kazi. Namshukuru Mungu tumewini mechi ya leo, hilo limeisha, tunaangalia kinachokuja mbele ya sasa. Kwa kweli nawashukuru kwa kufika uwanjani, waendelee kuisupport timu yao. Hii ndio Isakalilo na tutaendelea, wasikate tamaa, hii ndio timu yao, waendelee kuisupport.